Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaifuatilia M15 TV, karibu sana tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo, na hii ni M15 TV. Naitwa Memorasia Sylvester. Bwana, jana baada ya Young Africans kupata ushindi mbele ya Tabora United kule mkoani Tabora mapema hii leo, taarifa ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni ni kuhusiana na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Inasemekana bwana, jana majira ya saa 7:30 usiku alikamatwa na polisi kutokea mkoani Tabora, na taarifa inasema hivi kwa namna ambavyo watu wanaendelea kuripoti. Taarifa inasema kwamba afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikamatwa na polisi baada ya mchezo wa Tabora dhidi ya Young Africans majira ya saa 7:30 usiku. Ali Kamwe alipelekwa kituo kikubwa cha polisi cha mkoa na amelala ndani hapo na hadi sasa bado hajaachiwa. Hizo ni taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni, lakini baada tu ya mchezo kumalizika jana, Ali Kamwe alisikika akizungumza na waandishi wa habari. Alisema kwamba wameyamaliza na mkuu wa mkoa wa Tabora na alimpongeza kwa kile ambacho alikifanya kwenye hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Hiyo alizungumza Ali Kamwe mwenyewe kabla baada ya mchezo tu kumalizika. Kumbuka Young Africans waliweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, lakini asubuhi leo taarifa ambazo zinaonekana ni hizo kwamba amelala ndani, alikamatwa na polisi kutoka mkoa wa Tabora. Lakini pia tunaona hapa mashabiki ambao walikuweko huko ikiwemo Lastiboni wa Yanga ama Kevo anajulikana hivyo, na yeye yuko hapa akithibitisha hilo kwamba wako kituoni wanamsubiri. Anasema tuko hapa nje ya Central, wanasema hayuko kituo hicho. Da, hizo ni komenti za wadau lakini pia wanachama wa Young Africans ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa wa Tabora kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Mmoja ya mashabiki alikuwepo huyu, namzungumzia Kevo, lakini alikuwepo akina Godi na wao wanasema kwamba wanasubiri kwanza wampate msemaji wao kisha waanze safari ya kurejea nyumbani. Lakini baada ya taarifa hizo kwamba afisa habari amekamatwa, wako wanasubiri hatima yake kwanza, hawawezi wakaanza safari ya kurejea Dar es Salaam bila kufahamu hatima yake. Lakini labda nikupitishe tu kwa mashabiki ambao wamecomment mpaka sasa hivi kwenye mtandao hapa, wanasema, mwingine anauliza kosa ni nini? Mwingine anasema mpira umekuwa uadui tena. Lakini kuna mwingine anasema tunaomba akae bwana wadau wa michezo bwana. Saa 7 usiku reform no election. Au ni wadau mbalimbali ambao wanatoa comment kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe. Kumbuka kwenye hamasa zile ambazo walikuwa wanafanya kuelekea kwenye mchezo ule, kuna kauli ambayo ilitolewa na afisa habari wa Yanga, lakini kauli hiyo ilimpelekea mpaka afisa habari wa Tabora Christina Mwagala kumwambia Ali Kamwe anampa masaa 24 ili aweze kufuta kauli yake ambayo aliongea kwa mkuu wa mkoa. Bila shaka hakufanya hivyo, pengine hilo ndio limepelekea. Tusubiri taarifa kamili itakayotolewa, lakini kwa sasa kinachoendelea ni hivyo, viongozi wa Yanga wako kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba Ali Kamwe anatolewa kituoni na kuweza kurejea jijini Dar es Salaam, kwa sababu kazi ambayo imewapeleka kule Tabora imekwisha malizika, ilifanywa jana baada ya Young Africans kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora, kile ambacho kilikuwa kinategemewa na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba watakwenda kushinda mchezo huo, lakini taarifa hizi zimewashtua watu wengi, wadau wengi baada ya kusikia afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amepelekwa kwenye kituo cha polisi. Tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea mwanamichezo, na sasa tusubiri kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu viongozi wapo kwa ajili ya kufuatilia suala hilo, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili. Niko Dar es Salaam, lakini yupo Mfanyakazi mwenzetu ambaye yuko huku akiripoti Tabora kutuambia kile ambacho kinaendelea. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, lakini jambo jema na zuri tu ambalo ni kusihi wewe ambaye unafuatilia M15 TV muda huu, kaa karibu na M15 TV, subscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila wakati. Sisi tuko pamoja na wewe muda wowote, kila ambacho kinatokea tunaweza kukuletea. Kaa karibu, kwa heri mpaka wakati mwingine.